Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote.
Karibu sana msikilizaji wa Mahubiri TV katika wakati huu mzuri. Nikualike mahala popote ulipo katika tafakari ya neno la Mungu siku hii ya leo. Na kabla hatujaendelea basi nikualike tuweze kuomba, tumwalike Mungu pamoja nasi atuongoze katika tafakari hii ya leo. Tufumbe macho tuombe. Baba mwema, Mungu mwenye rehema, asante kuwa nasi katika wakati huu, asante kwa wakati huu tena. Tunakualika uzungumze na sisi kupitia neno lako katika wasaa huu mzuri. Bariki msikilizaji na mtazamaji mahala popote alipo, na Roho wako akanene nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Nikualike tuweze kupata tafakari ya neno la Mungu kupitia kitabu cha Mwanzo. Na leo tutajifunza kitu cha pekee sana ambacho kinatugusa wengi katika maisha. Leo nitakupatia mfano mmoja. Siku moja nikiwa katika saluni fulani ambayo ilikuwa ina pande mbili, upande wa wanaume na upande wa wanawake. Katika kuendelea kupata huduma pale, upande ule wa wanawake, japokuwa nilikuwa sina nia ya kuangalia, ila nilivutiwa na tukio moja. Ni binti mdogo wa miaka kama 12 hivi, akiwa na mama yake ambaye anahudumiwa pale katika saluni. Na ndipo kabinti aka kadogo kakaanza kumwelezea mama yake matamanio, namna ambavyo kanatamani kuwa pale atakapokuwa mtu mzima. Kwa furaha kabisa, katoto kale kana macho angavu, kakaanza kumwambia mama yake, mama, nitakapokuwa mtu mzima ninatamani kuwa daktari na nitakuwa na pesa, nitakuwa na nyumba nzuri, nitafanikiwa. Kakamweleza mama yake mambo fulani makubwa sana ya maana ya kufurahisha kama mtoto. Kilichonivutia ni namna mama yule alivyopokea. Mama yule alivyopokea yale matamanio na njozi zinazochipuka za yule mtoto mdogo. Ndicho kilichonivuta. Sikiliza, mama huyu akamwambia yule mtoto, nyamaza kimya tena utulie. Mimi mama yako sikuweza kufanikiwa kuyafanya hayo unayowaza wewe. Unadhani wewe utafanikiwa? Mimi nimekuwa kimaskini, nimekulea kimaskini, na wewe utakuwa masikini kama mimi mama yako, na hautafikia chochote. Ni kitu ambacho kilinigusa sana kimtizamo na kifikra, kuona njozi njema zinazochipuka changa za huyu mtoto mdogo zikifukiwa na kugandamizwa na uzoefu wa mama aliyefeli na kushindwa kuendesha maisha yake. Unajua, ngoja nikwambie rafiki yangu, unajua kuna saa mtu anaweza akakukatisha tamaa kwa kutumia uzoefu wake uliopitia. Yaani kuna mtu anaweza akaamua kukuharibia matazamio yako mazuri ya ndoa, ya biashara, kwa sababu ya kwake iliyoshindwa. Pale ambapo utamueleza matamanio yako na machipuko yako ya kimaendeleo, yeye kwa kutumia kushindwa na kufeli kwake anaweza akaprojekti vitu fulani katika maisha yako na wewe ukakata tamaa. Mama huyu kwa sababu ya kushindwa kwake maisha anaamua kugandamiza njozi za mtoto huyu. Sasa leo jamii ya wanadamu tuko aina mbili tu. Huenda wengine wanaweza kuwa kama huyu mama. Wao kazi yao ni kukatisha watu tamaa, kuwaambia hawawezi, hawawezi, kwa sababu wao wameshindwa. Lakini jamii kubwa na asilimia kubwa ya watu tulionao duniani leo ni wale aina ya yule mtoto ambao mawazo yao mema, fikra zao za kimaendeleo zimekandamizwa kwa sababu ya wazazi ambao walikuwa nao, marafiki walionao, kwa sababu wao wameshindwa kufanya mambo fulani, na hivyo wanatumia uzoefu wao kuwapatia future wale watu wengine. Na kwa namna hiyo tunawaona vijana wengi wanajikatia tamaa kwa sababu wametokea kwenye familia za kimaskini, hawaamini lolote, kwa sababu yale maisha ya kimaskini yanawaambia ndani ya mioyo na akili zao kwamba hamtaendelea. Sasa nini ambacho tunaweza tukajifunza hapa? Unajua kuna saa Mtu anaweza asikwambie kwamba wewe hamna kitu, wewe hauwezi. Anaweza asitumie maneno, ila hata namna anavyokuangalia tu unajiona kabisa wewe hamna kitu. Sasa jiulize, wewe uko katika kundi gani? Ni watu wangapi ambao umewakatisha tamaa na kugandamiza ndoto zao kwa sababu ya uzoefu wako wa kushindwa kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye biashara na kadhalika? Lakini labda wewe ni aina ya yule mtoto ya kwamba ni mambo mangapi ambayo umekatishwa tamaa kwa sababu ya uzoefu wa watu? Ni mambo mangapi ambayo umeshindwa kujaribu kwa sababu ya uzoefu fulani wa watu mgumu? Unaweza ukadhani niko nje ya Biblia, lakini tuna kisa hiki ndani ya Biblia. Katika Mwanzo sura ya 35 kuna kisa cha pekee sana hapa ambacho kinatupa na kutuelekeza katika wazo hili. Mwanzo sura ya 35. Nitasoma lile fungu la 18. Hapa ndipo tunapata jambo hili. Ni kisa kinachomuhusu Yakobo pamoja na mke wake aliyekuwa anaitwa Raheli. Kwa kifupi, Raheli anapata changamoto ya kuzaa baada ya kuwa ameolewa na Yakobo. Kumbuka waliolewa yeye na dada yake Lea. Lea akabarikiwa akazaa watoto na namna hivi, lakini Raheli akawa hajapata watoto. Kwa hiyo ndipo Raheli akajiweka katika mlengo wa kumwomba Mungu ili Mungu ampe watoto. Na kweli Mungu alivyo wa pekee na wa ajabu akamzawadia Raheli watoto. Mtoto wa kwanza aliitwa Yusufu. Tunamfahamu vizuri Yusufu yule ambaye alitekwa na kwenda Misri na kisha kupanda na kuwa na vyeo kuu. Huyu alikuwa ni kijana wa Raheli. Ndipo napata jambo la pekee pia kwamba usiwe na mashaka. Kuna watu kwa sababu ya wao kutokuzaa, kutokufanya jambo fulani, wanaweza wakakwambia na wewe hautazaa kwa sababu 1 2 3 ambazo zilikuwa ni zao. Raheli anapata mtoto na anamuita jina lake Yusufu. Sasa unaweza usielewe jambo linaloendelea hapa. Kwa nini anaitwa Yusufu? Ukielewa maana ya Yusufu ndipo utaelewa maana ya kitu nitakachokuambia muda sio mrefu. Maana ya Yusufu ni Bwana niongezee tena. Kwa hiyo Raheli anapopewa mtoto anatoa ombi kwamba Bwana niongezee tena. Kwa hiyo bado ombi la Lea ni kupata mtoto. Sasa ndipo Mungu kama alivyo kawaida yake, alivyo mwema, anamzawadia Raheli mtoto mwingine. Katika fungu la 18 ukianzia fungu la 16 maandiko yanasema hivi: wakasafiri kutoka Bethel hata ukabaki mwendo wa kitambo tu kufika Efrathi. Raheli akashikwa na utungu wa kuzaa, na utungu wake ulikuwa mzito. Ikawa alipokuwa anashika sana na utungu, mzalisha akamwambia, usiogope, maana sasa utamzaa mwanaume mwingine. Ikawa hapo alipokuwa katika kutoa roho yake, maana alikufa, akamwita jina lake Benoni. Lakini babaye alimwita Benjamin. Sasa hapa ndipo nahitaji tufahamu jambo. Raheli anapata mtoto wa pili, uchungu mkali unamshika, na kwa sababu ya uchungu kuwa mkali alikufa baada ya kuwa amejifungua. Uchungu unapokuwa mkali, anajifungua mtoto na kumwita jina la Benjamin kwa sababu ya uchungu kuwa mkali. Mambo machache na jambo kubwa la pekee tunalojifunza hapa ni nini? Raheli anamuita mwanae Benoni. Nini maana ya neno Benoni? Neno Benoni maana yake ni mwana wa uchungu wangu au mwana wa machungu yangu. Raheli anapopata mtoto anamuita jina lake mwana wa uchungu. Lakini kabla anapata mtoto wa kwanza anasema Bwana niongezee tena. Nini tunachokipata hapa? Kuwa makini na namna unavyoita matukio katika maisha yako. Raheli anamwomba Mungu ampe mtoto na yeye ndiye anayejibu kwa ombi la Bwana niongezee tena. Lakini Raheli anamzaa mtoto kwa sababu ya uchungu wa kuzaa, anampatia mtoto utabiri wa uchungu. Kwa nini nasema utabiri? Zamani za wana wa Israeli, jina kwa mtoto lilikuwa na sehemu kubwa, na mojawapo ya vitu vya msingi ilikuwa ni utabiri wa maisha ya mtoto. Kwa hiyo uchungu wa Raheli wa kuzaa Unamfanya atabiri uchungu kwa mtoto asiye na hatia. Na hivi ndivyo imetokea kwenye maisha ya watu wengi, kwamba uchungu wa maisha yake anautabiria, kufeli katika mambo yake anautoa kwa watu wengine. Utashangaa mtu mwingine amegombana na mtu mwingine, lakini ule uchungu anauleta kwa mtu mwingine. Jambo hili sio la kawaida, sio jambo la ajabu kutokea katika jamii yetu. Wazazi wengi wamekosana na wa mzazi mwenzake, lakini uchungu ule anauhamishia kwa watoto. Nenda kaangalie watoto mayatima wengi wanapolelewa na ndugu, wanapolelewa na wazazi wa kambo, uchungu ule kukosa ukata wa maisha wanauhamishia kwa watu wasiofaa. Nenda kwenye makampuni, uchungu fulani. Nenda mashuleni, mwalimu amegombana na mke wake asubuhi na mume wake, ule uchungu na hasira anazihamishia kwa mtu mwingine. Kuwa makini na namna ambavyo unadili na mambo katika maisha yako. Raheli anasema Mungu niongezee tena kwa Yusufu, lakini Mungu anapomwongezea tena mbaraka wa kuzaa, yeye anauita mbaraka wa Mungu tena aliyeutoa Mungu, maana Mungu hutoa vipawa vitakatifu. Mbaraka mtakatifu wa Mungu, mtoto asiye na hatia, Raheli anauita maumivu. Nini maana yake? Kwa kuita mwanaye Benoni, mwana wa maumivu, Raheli alikuwa anatabiri maisha ya maumivu kwa mwanaye. Maana yake kama huyu kijana angekuwa mtu mzima, angekuwa ni kijana wa maumivu. Akiwa ni baba wa familia, baba wa maumivu. Akiwa ni mzee wa kanisa, mzee wa maumivu. Akiwa ni kiongozi wa jamii, kiongozi wa maumivu. Ndivyo ambavyo ilivyokuwa inatokea. Kwa hiyo Raheli, kwa sababu ya uchungu wa kuzaa, anamuita mwanaye akiwa amesahau kwamba ni mbaraka aliyeuomba. Unaweza ukamuona Raheli kama mtu fulani ambaye anakosea sana, lakini ndivyo ambavyo inatokea katika maisha yetu. Mara nyingi tunapokuwa katika changamoto ngumu za kimaisha, huwa tunasahau kwamba kuna mbaraka wa Bwana unatokea ndani yake. Uwezo ukaniambia ndani ya kukosa pesa, ndani ya kufukuzwa karo, ndani ya kukataliwa, ndani ya ndoa ngumu, kwamba unaweza kwa urahisi tu kuona Mungu akifanya kazi ndani yako. Kwa hiyo Raheli kibinadamu alikuwa ni kama yuko sahihi, lakini alitakiwa kuona mbaraka wa Mungu ndani ya maumivu. Nilichojifunza katika maisha haya ni jambo hili: kila mbaraka wa Mungu huwa unakuja katika kapakeji kama maumivu. Yaani hauwezi ukapata mbaraka pasipokuwa na maumivu ndani yake. Ukitaka kunielewa hili, nenda kawaulize watu waliosoma, watu waliofanikiwa. Utagundua alipokuwa kabla hajapata kazi, kabla hajafanikiwa, alitembea umbali mrefu kwenda shule, alifanya kazi kwa kujituma, alishinda njaa, na hivyo mbaraka wa maendeleo ukaja kama katikati ya maumivu, au ukaja pamoja na maumivu. Nenda kaangalie wenye ndoa zilizo imara, kawaulize. Ni mbaraka ambao unatokea. Kuna kuvumiliana umo, kuna kunyanyasika, kuna kunyamaza, kuna kuachia, kuna misamaha iliyopitiliza ya mambo makubwa. Kwa hiyo ndani ya mbaraka huo kuna maumivu, na mimi ninakutia moyo kwamba unapoona kuna maumivu, jua ndani yake, jitahidi ng'ambo ya maumivu uone mbaraka wa Mungu. Raheli kwa sababu ya uchungu na maumivu makali akashindwa kuona mbaraka wa Mungu. Ninakutia moyo, vijana watatu wanatupwa kwenye tanuru la moto na ndani yake wanamuona Yesu. Hawakuona tu ule moto, japokuwa haukuwa na nguvu ya kuangamiza, maana Yesu yuko ndani yao. Pamoja na hayo, Yesu anaonekana kwenye moto. Jitahidi, ninakutia moyo, usione maumivu peke yake, ona na mibaraka ya Mungu. Nikupe kisa kimoja. Wakati fulani niliwahi kujaribu kununua vitu katika mtandao, na nilipokuwa nanunua niliagiza kitu fulani kwenye ni simu. Nikaiagiza katika mtandao na ikaja, na ilipokuja wakati naenda kuipokea pale posta, nikakuta kiboksi kimechakaa, kiko ovyo, hakieleweki. Nikaonesha hali ya sintofahamu pale, kama jamani, nimeagiza mbona kiboksi hakieleweki vizuri hiki? Na wakati niko pale sasa na naulizana maswali ya kwa nini kiboksi kiko hivi, ndipo akatokea mfanyakazi mmoja ambaye sitamsahau. Yeye akaniuliza, samahani, hivi uliagiza nini? Nikamwambia niliagiza simu. Akaniambia mbona sasa simu umeshaiangalia? Nikamwambia sijaiangalia, hebu itazame.
Nilipofungua ndani ya kile kiboksi nikakuta simu iko safi, ni mpya nzuri, haijaharibika. Ndipo akaniuliza swali ambalo linanifanya nikupe na wewe swali hili. Akaniuliza, je, uliagiza kibebeo yani package au uliagiza simu? Sikumuuliza swali lingine, nilimwambia asante na nikaondoka. Maana yake ni nini? Watu wengi package zinapokuja katika maisha yetu, mambo yanapotokea katika maisha yetu, tunaangalia cover la nje. Je, ni kweli kile cha nje ndicho kilichokuwa tunakihitaji? Ndani ya maumivu kunao mbaraka wa Mungu. Raheli haoni kwamba Mungu amejibu ombi lake la Mungu niongezee tena. Yeye anaona maumivu. Jambo la pekee lililotokea ni hili ambalo ninapenda sana kukueleza. Baada ya Raheli yuko hemani anajifungua na wakunga, akasukuma mwanaye kwa maumivu makali, akamwita Benoni. Nje ya hema alikuwepo baba wa mtoto anayeitwa Yakobo. Akasikia mwanaye ameitwa Benoni, mama akilia kwa uchungu. Ndipo baba akaharakisha kwa haraka kabla mama hajakata roho, akamuita, akabadilisha jina lake, akasema hapana, hataitwa Benoni, ataitwa Benjamin. Maana yake ni nini? Kwa nini baba anabadili jina? Tumeona sehemu ya mama kwamba kwa sababu ya maumivu, lakini baba kwa nini abadili jina? Nitakueleza mambo mawili. Yakobo anafahamu hasara na madhara ya kupewa jina lisilofaa. Yeye mwenyewe ni muhanga wa jina. Alipozaliwa akaitwa Yakobo, jina ambalo limemtesa kwa uongo kwa muda wote, limemfanya akakosana na ndugu yake, akakimbia ujombani, akateseka miaka 14 anafanya kazi ujombani za kitumwa, na ndipo akarudi. Sasa anaona mwanaye tena anatendewa kitendo kile kile. Jambo la pekee la kujifunza hapa, unao uwezo wa kuwasaidia wengine kama Mungu alikusaidia wewe. Yakobo alibadilishwa na Mungu, kwa hiyo na yeye anayo mamlaka na sehemu ya kuwabadilisha wengine. Angalia Yakobo anachokifanya. Hamuiti mtoto kwa sababu ya uchungu aliyoupitia au uchungu wa kufiwa na mke wake, anamuita Benjamin. Unaweza usielewe maana ya Benjamin. Benjamin maana yake ni mwana wa nguvu zangu, mwana wa mkono wangu wa kuume. Sio kweli kwamba Yakobo hakuwa na uchungu wa mke wake kupotea. Huenda angemuita kwa uchungu wa mwanaye, lakini hapana. Akaona jina sahihi ni kumuita mwanaye kwa nguvu zake, kwamba mimi niliitwa kwa mama amemuita kwa kushindwa kwake, kwa udhaifu wake, kwa kutokuona kwake sehemu ya Mungu, lakini mimi nitamuita kwa nguvu ambazo mimi zilinifanya nishinde. Hebu yaite mapitio yako ya maisha kwa uwezo wa Mungu. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza ile na aya ya 12 nasema, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. Tumefanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo akamuita akasema, huyu ataitwa mwana wa maumivu, ataitwa mwana wa nguvu zangu. Akambadilisha jina, akabadilisha future ya huyu kijana, mambo ya mbele akabadili, kwamba huyu hataitwa kwa udhaifu wa mama yake, bali ataitwa kwa ukamilifu wa kwangu kwa Mungu. Unajua alichokifanya Yakobo ndicho alichofanya Yesu Kristo. Pale tulipoitwa wadhambi baada ya Adamu kutenda dhambi, tukaitwa wadhambi, Kristo alishuka mpaka msalabani akafanyika mwana wa Adamu, sisi tufanyike wana wa Mungu. Na hivyo leo anahitaji yeyote ambaye yuko tayari kuitwa kwa nguvu zake, kuitwa kwa ushindi wake, kuitwa kwa utakatifu wake. Kwa udhambi wetu hatuwezi, tayari tulizaliwa hivyo, na tunaitwa kwa udhaifu huo, tunaitwa kwa mapungufu hayo, tunaitwa kwa mateso hayo, tunaitwa kwa changamoto hizo. Lakini tunapompokea Yesu, anasema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika wana. Ninakusihi rafiki yangu, mkubali Yesu naye atakupa jina la pekee. Kitabu cha Ufunuo kinasema kila mtu atapewa jina asilolijua mtu ila yeye peke yake. Na ninadhani litaanza na mtakatifu. Pale ambapo utaingia mbinguni, Mungu atakupa jina jingine, ataproject utakatifu wake kwenye maisha yako, ataweka ukamilifu wake kwenye kutokuwa ukamilifu kwako, ataweka utimilifu wake kwenye mapungufu yako. Masaa haya, kwa nini usikubali Yesu aingie na kubadilisha maisha yako? Mpendwa, Kristo yuko tayari kukupokea. Kristo yuko tayari kubadilisha historia yako.
Kristo yuko tayari kubadilisha jina ambalo wanadamu, jamii yako, familia yako, wafanyabiashara wenzako, wanafunzi wameliweka kwako, majina ambayo kwa kutumia maumivu ya familia, maumivu ya biashara, maumivu ya uchumba wamekupa. Kristo yuko tayari kukubadilisha jina hilo, na yeye atakuita mwana wa nguvu zake, mwana wa ushindi wake, mwana wa kuweza kwake, mwana wa utakatifu wake. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapotafakari maneno haya. Ninahitaji nikuombee. Ni mambo mangapi ambayo watu wameyaweka kwenye maisha yako na wewe ukayapokea ukadhani ni ya kweli? Ni nini ambacho uliwahi kuambiwa huwezi? Ni nini? Wengine paka wamepewa laana kwamba ukoo wenu hamuwezi kusoma kwa sababu babu yenu hakuwa msomi. Kristo anahitaji kukufanya mwana wa nguvu zake. Lakini ni nini ambacho kimekushinda kwa muda mrefu? Unadhani ni udhaifu wa familia huenda. Unadhani labda ni udhaifu wa jambo fulani ni wa kwako. Hapana. Kristo anahitaji kukufanya mwana wa nguvu zake. Hebu tuombe. Baba mwema wa mbinguni, tunahitaji kufanyika wana wa nguvu zako. Unaona historia za maisha yetu, tumepitia mangapi, jinsi ambavyo tumewekewa maisha ya mabaya na magumu, hata wengine wanatutabiria hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo tuondolee, ikiwa ni laana, ikiwa ni maneno na namna yoyote ya mapungufu, yaondoe, na tangu sasa tufanyike wana wa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo, amen.